Ametoa rai hiyo wakati akiwakilisha taarifa yake inayoambatana na kufunga mkutano wa 16 wa KKKT Dayosisi ya Meru uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira kilichopo mkoani Arusha. Ametoa wito kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhakikisha kuwa wanaweka kumbukumbu ya mali walizonazo vizuri na mgawanyo wake kwa kuandika mirathi ili kuepusha migogoro katika familia.
Hatimaye katika mkutano huu mkuu wa 16 wa dayosisi yetu ya Meru iliyo sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nimekaza yafuatayo. A. Ni muhimu mkutano mkuu huu wa 16 ukakazia tena umuhimu wa kuinua mahudhurio ya ibada za jumuiya zetu, ambako ndiko kweli miujiza ya ibada inaenda kutokea. B. Nakazia umuhimu wa hifadhi ya mazingira yetu kama kutokata miti ovyo, kuotesha miti, kutolima vilimani na kando kando ya mito na kutotupa taka ovyo. Tunza mazingira nayo yatakutunza. Che, tunakaza kukumbusha washarika hasa wazazi wote waandike na kuweka kumbukumbu ya mirathi yao. Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri na mbunge, na mnukuu akisema, mirathi si uchuro. Kuna watu wana hofu kwamba wao ni vijana bado, na wakiandikisha ile mirathi ni kama kifo kitawajia mapema. Mirathi si uchuro. D. Aidha, napenda kukazia kuhusu umuhimu wa wazazi na walezi kuwatunza na kuwalinda, pia kuwapenda watoto wetu ili wawe salama na maadui wa watoto wa wakati huu.
Aidha, akizungumzia swala la mmomonyoko wa maadili kwa jamii, amesema kuwa msimamo wa KKKT Dayosisi ya Meru ni kupinga na kukataa kabisa ndoa za jinsia moja.
Napenda ijulikane wazi kuwa dayosisi hii inapinga na kukataa kabisa ndoa na masuala ya ndoa za jinsia moja, ushoga, usagaji na mambo yanayofanana na hayo. Na nakaza tena, ndio msimamo wa dayosisi kwamba tunakataa mambo haya ya ndoa za jinsia, ushoga, usagaji na mambo yanayofanana na hayo. Na napenda niukumbushe mkutano huu mkuu, hasa washarika na raia wote wa eneo hili la Meru kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja mwaka huu wa 2024 na pia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao wa 2025. Naomba jitokezeni nyote mkajiandikishe na kupiga kura. Na natoa wito wa pekee sana kwa vijana kutoka kwa wingi katika kujiandikisha na kupiga kura. Mkumbuke wapendwa, kuchagua kiongozi anayejulishwa kwenu na Mungu na sio kiongozi aliyeweza kutoa rushwa au hongo nyingi. Na Mungu atusaidie na kutufanikisha ili tuweze kutimiza wajibu wetu kama raia wema wa nchi hii nzuri tuipendayo ya Tanzania. Basi mwisho, naomba niwasilishe taarifa hii kwa wajumbe wa mkutano huu mkuu wa 16 wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Meru. Mungu awabariki. Amina.
Nao baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa 16 wa Dayosisi ya Meru akiwemo Mchungaji Neema Kio na Mchungaji Franaeli Sanja wameahidi kutekeleza maazimio yote yaliyofanyika katika mkutano huo.
Yale yote tuliyoyapatana leo tunapokea taarifa kwamba yametekelezwa, na kwa jinsi hiyo tunaona jinsi ambavyo dayosisi yetu inakuwa kwa kasi. Tunaona jinsi ambavyo dayosisi yetu inaendelea vizuri, ikiwa baraka sana kwa washarika, kwamba washarika wanaona matumaini makubwa kupitia uongozi na kazi zile zinazofanyika, na wanahamasika kupitia uongozi na kazi hizo ambazo kwa miaka miwili zimefanyika, lakini kwa matarajio makubwa kwamba hata tuliyopatana katika mkutano huu kulingana na taarifa ya Mheshimiwa Baba Askofu Elias Kitoi Nassari, ambao tumekaa kwa siku hizi mbili tukijadili jinsi ambavyo inatutia hamasa na moyo na kutupelekea kuwa na maono chanya kwamba huko tuendako kunafaa ama ni kuzuri, ama ningeweza kusema yajayo kwa dayosisi yetu ya Meru yanafurahisha, yanafurahisha kwa kweli. Miaka miwili ijayo tutakuwa tunaelezea kitu tofauti sana na tunachoelezea leo, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo Mungu anatupeleka hatua kwa hatua. Na ninaungana sana na neno kuu la mkutano wetu wa 16 wa dayosisi yetu ya Meru kwamba kwa hakika tunamshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Katikati ya mambo yote sisi kwa dayosisi ya Meru tunamuona kwamba Bwana ni mwema na fadhili zake kwetu ni za milele na milele na hazikomi. Na utukufu ujao, kwa maana ya mkutano ulioko mbele yetu, tunautabiri kwamba ni mkutano wa 17 utakuwa mkuu kuliko utukufu wa mkutano wa 16, na jina la Bwana liendelee kubarikiwa milele yote. Wito wangu kwa washarika tunaporudi sharikani, nina si washarika wote wa dayosisi yetu ya Meru, kulingana na jinsi ambavyo tunaona mwendo wetu wa dayosisi kwamba kwa hakika unalenga kutufikisha mahali ambapo kila msharika, kila Mkristo wa dayosisi ya Meru ataifurahia dayosisi hii. Kila mmoja basi katika nafasi yake atumike kwa bidii, kwa weledi, bila kusukumwa, kwa hiari, akitimiza wajibu wake inavyopasa, ili tuendelee kuistawisha dayosisi yetu katika maeneo yote ambayo kupitia maeneo hayo ndipo tunapoona mafanikio na ustawi wa dayosisi yetu ya Meru.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupokea mkutano mkuu wa 16 wa dayosisi yetu. Kipekee niwashukuru sana washarika wa jimbo letu la Magharibi kwa jinsi ambavyo wameweza kuchangia mkutano huu, na umekuwa ni mkutano wa baraka sana, na tumeweza kuamua mambo mbalimbali katika mkutano huu kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, lakini kwa ajili ya dayosisi yetu ya Meru. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu, mwenyekiti wa mkutano wetu mkuu wa 16, kwa jinsi ambavyo ameweza kuendesha mkutano huu, na kila mmoja amefurahia na kila mmoja ametamani kuendelea kuwepo katika mkutano huu. Kwa hiyo wajumbe wote wamekuwa na azimio la pamoja, zile agenda ambazo zimeletwa kutoka halmashauri kuu yetu ya dayosisi kwa pamoja zimejadiliwa, na mambo ya msingi ni kwa ajili ya kuangalia kanisa la leo na kanisa la kesho, hasa kwa ajili ya ufundishaji wa watoto wa shule ya Jumapili, lakini elimu ya Kikristo katika shule za msingi na katika shule za sekondari, ambako huko ndiko ambako kama kanisa linajielekeza na linatamani sana nguvu kubwa ipate kuwapo huko. Na hayo yamekuwa ni maazimio, na wajumbe wengi wametamani sana kuona nguvu kubwa ikielekezwa huko ili tuweze kuokoa kizazi cha kesho kwa taifa letu. Jambo la utunzaji wa mazingira ni jambo zuri sana kwa kweli, na ni mojawapo pia ya kauli mbiu ya Baba Askofu, kwa sababu mazingira ni sehemu ya uumbaji wa Mungu, na sisi kama Wakristo tunapaswa tutunze uumbaji ili pia tuweze kuwa na mazingira yaliyo mazuri. Mazingira yakiwa mazuri na maisha yetu yatakuwa ni mazuri.
Mkutano mkuu wa Dayosisi ya Meru hufanyika kila baada ya miaka miwili, ambapo mkutano wa 17 utaandaliwa na Jimbo la Mashariki linaloongozwa na Mchungaji Anate Pallangyo.